Tumekubaliana na wenzangu wa TANROADS kwamba tutatoa muda ili service road hizi zote ziwe wazi. Kila mtu mwenye ICD lazima awe na eneo lake la parking. Awe na eneo la parking. Huwezi kununua lori hauna mahali pa kuliweka. Hizi service roads sio service road ya mwenye lori, ni service road ya for the public use, kwa ajili ya matumizi ya watu kwa ujumla wake. Leo Dar es Salaam ipo kwenye msongamano mkubwa wa magari. Ma service road haya nayo yakijaa, maana yake ni kwamba itafika kipindi ambacho tuna mgonjwa anatakiwa awaishwe hospitali, tuna majambazi wamevamia mahali tunahitaji kuwakamata. Kwa mafoleni haya na kwa malori haya yanayopaki hovyo hovyo, itafika kipindi tutashindwa. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 nitakutana na baadhi ya wamiliki wa ICDs pamoja na watu wa TANROADS pamoja na jeshi la polisi linaloangalia masuala ya usalama barabarani ili tuhitimishe safari hii na adhima ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi na unakuwa salama. Leo kumekuwa kuna baadhi ya tabia zinajiibua ibua, tabia mbovu mbovu za baadhi ya watu wachache ambao wanaweza kuja kufanya maficho kwenye malori yanayopakiwa humu barabarani. Sasa ni vizuri tukayaacha wazi haya maeneo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo mbioni kutengeneza barabara hii ya Nelson Mandela Road ambayo inaanzia kule Ubungo itakwenda moja kwa moja mpaka darajani pale kuelekea Kigamboni kwa ajili ya kutengeneza njia ya mabasi yaendayo kwa kasi. Sambamba na hilo, tunapotengeneza barabara hiyo, maana yake lazima pia na barabara hii itatanuliwa ili kukidhi haja ya wananchi ambao wanafanya shughuli zao bandarini, lakini wanafanya pia shughuli zao Kigamboni, wanafanya shughuli zao Temeke na sehemu zingine. Pamoja na hayo, kuna maeneo ambayo tulikwisha yasema kwamba watu wa malori watapaki kwenye maeneo hayo, na ambayo na DC wa Temeke yuko hapa, Mheshimiwa Sixtus Mapunda atazungumzia commitment kuhusiana na eneo ambalo tulikwisha zungumza hawa watu kupaki, kwa wale ambao hawana maeneo ya kupaki, ila kwa wale wenye maeneo ya kupaki wapaki ndani na sio kwenye service roads. Sasa hii ni ziara ambayo leo naanza nayo kidogo, lakini naomba niwaeleze waandishi wa habari kwamba Jumatatu ya wiki lijalo nitakuwa na ziara ya non stop ya wiki 2 ambayo nitapita kwenye wilaya zote, nitapita kwenye almost kata muhimu, lakini zaidi pia jambo langu la msingi itakuwa ni agenda ya kufanya mji wetu kuwa safi na agenda mji wetu kuwa salama zaidi.
TANROADS wamesitisha vibali toka Novemba mwaka jana kutumia hizi barabara kwa ajili ya parking, lakini bandari tayari wameruhusu pale EPZ kuna eneo kubwa la kuweza kupaki magari zaidi ya 350 yanaweza yakapaki pale. Sasa kwenye operation ambayo tunaianza kuanzia kesho, hatutarajii kuona lori lolote likiwa along Mandela Road. Sehemu ya kupaki ipo na mkuu ameshatoa maelekezo hapa. Wale wenye LCDs wana maeneo ya kupaki, wapaki mle ndani. Gari tutakayoikuta kuanzia kesho hapa barabarani kuanzia Jumatatu, tutairigadi tu kama uchafu mwingine na tutaupeleka kwenye kudispose kama uchafu. Asante.
Hivyo basi kwa malori ambayo wanaendelea kupaki pembezoni mwa barabara, kama tulivyotoa elimu hapo awali, tutaendelea pia kutoa elimu, lakini tutawataka hayo malori yatoke kwenye sehemu za hifadhi ya barabara, kwa maana kwenye service road, ili kuwaruhusu watumiaji wengine wa barabara waendelee kutumia na barabara ziwe salama wakati wote. Rai yetu sisi kama TANROADS na kupitia uongozi na pamoja na viongozi wetu wa serikali, tunaomba wale wote wenye malori ambayo yanakuja huku mjini basi watafute maeneo na kuna maeneo ambayo ni ya parking, wakapaki kwenye sehemu husika, wasipaki kwenye service road. Na zoezi letu la kuendelea na kusitisha ili haya malori ambayo yanapaki pembezoni mwa barabara tutaendelea. Mtu utakapokamatwa gari yako utachukuliwa taratibu za kisheria, kwa maana utalipishwa faini ili sasa utaratibu uendelee. Na nia mazumuni tunataka barabara zetu ziwe salama wakati wote. Hizi service road ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Tunatengeneza kwa gharama kubwa, kwa hiyo tunavopaki pia lori lenyewe linapokuwa zito linaharibu sana barabara, kwa sababu barabara imekuwa design kwa ajili ya gari kupita, sio kusimama hapo. Ndio maana sehemu za parking tunaweka zege ambazo zinaweza zikahimili kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunaomba wale wote wenye malori, tutakuwa tuna operation kuanzia hii wiki, hawatakiwi kupaki kwenye hifadhi ya barabara.